Kesi namba 2 ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wanne imetajwa leo kwa mara ya pili katika mahakama hii ya hakimu mkazi Moshi mbele ya hakimu Salome Mshasha. Awali, baada ya kusomewa mashtaka yanayowakabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hii kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi za hujumu uchumi. Awali kesi hii iliahirishwa kutokana na ombi la upande wa mashtaka kuomba kibali kutoka kwa mwendesha mashtaka wa serikali DPP kutoa kibali kwa mahakama hii kusikiliza kesi hii ya uhujumu uchumi ama ipelekwe mahakama kuu, na mpaka sasa bado kibali hicho hakijatoka, na upande wa mashtaka wameiomba mahakama hii kutoa siku 14 mpaka tarehe 20 ambapo wanaimani kwamba kibali hicho kitakuwa kimepatikana. Na tumezungumza na mawakili wa upande wa utetezi ambapo wamezungumzia mwenendo mzima wa kesi hii.
Mimi naitwa Helen Mauna, ni wakili wa washtakiwa wote watano kwenye kesi ya Jamhuri dhidi ya Lengai na wenzake. Katika hii kesi kilichoendelea leo mahakamani ni kwamba upande wa Jamhuri wameomba kumsomea mshtakiwa namba 5 ambaye hakuwepo mara ya mwisho kesi ilivyokuja mashtaka yake. Kwa hiyo mshtakiwa namba 5 amesomewa mashtaka, na kama inavyojulikana kwamba mahakama haina mamlaka ya kuendesha shauri lililoko mbele yake, kwa hiyo kesi imeahirishwa kwa tarehe nyingine, ambapo upande wa Jamhuri wameomba kwamba iahirishwe kwa sababu upelelezi haujakamilika na kwamba hawajaleta kibali kutoka kwa DPP kuifanya mahakama iwe na mamlaka kuendelea na hii kesi. Sisi kama upande wa utetezi tulipeleka malalamiko yetu ambayo kwa msingi mara ya mwisho kesi ilikuwa inatajwa, waendesha mashtaka walisema upelelezi umekamilika na kwamba leo wangekuja kuleta kibali kutoka kwa DPP ili tuweze kuendelea na kusikiliza kesi katika hoja za awali. Sasa sisi tulilalamika kwamba leo tena wamekuja na hoja nyingine kwamba upelelezi haujakamilika. Tukaomba kwamba wa speed up process yao nzima, kwa sababu pia ukizingatia mshtakiwa namba 1 ni mgonjwa, ana uvimbe kichwani ambao anatakiwa afanyiwe operation siku yoyote kutokea leo. Kwa hiyo tumeomba waendesha mashtaka kwamba hii process nzima ikamilike haraka, walete kibali ili mahakama iendelee kusikiliza hili shauri.
Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili kwenye shauri hili, namwakilisha mshtakiwa namba 5 anaitwa Antero Boniface Asei. Itakumbuka kwamba shauri lilipokuja kusomwa mara ya mwisho, mteja wangu mimi hakuunganishwa kwenye hii kesi. Sasa katikati hapo walimkamata akiwa Dodoma, wamekuja leo wameunganisha katika kesi hii na amesomewa mashtaka yake manne. Kosa la kwanza ni utakatishaji wa fedha, alafu kosa la pili kuongoza genge la uhalifu, kosa la tatu ni kusaidia kupatikana kwa fedha ambazo zinasemekana ni zimepatikana kwa njia ya rushwa, na kosa la nne vile vile amepokea rushwa. Sasa hayo ndio makosa ambayo mteja wangu Antero Boniface Asei ameshtakiwa nayo pamoja na washtakiwa wengine wanne katika shauri hili. Na kesi hiyo leo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, ingawaje mara ya mwisho upande wa jamhuri walisema kwamba upelelezi umekamilika na leo walikuwa nasubiri kibali toka kwa DPP ili mahakama iweze kujua kama je, shauri hili litaenda mahakama kuu au litasikilizwa katika mahakama hii. Kwa bahati mbaya leo wamekuja wanasema kwamba hakuna bado certificate hawajaipata kutoka kwa DPP kama kesi itasikilizwa katika mahakama hii au mahakama kuu. Kwa hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 20 mwezi wa 6 ambapo itakuja kwa ajili ya kutajwa na kujua status kwamba je, DPP ameshatoa certificate au la ya kuendelea na shauri. Mara ya mwisho upande wa jamhuri walikuja walisema kwamba upelelezi umekamilika. Leo wanafika mahakamani wanasema upelelezi bado haujakamilika. Kwa sisi tukasimama tukasema mbona hatuelewi kuna nini nyuma pazia katika jambo hili, kwa sababu wao wenyewe walitaarifu mahakama mara ya mwisho kwamba upelelezi umekamilika. Leo wanasema upelelezi hujakamilika. Lakini good enough, hakimu amewaambia kwamba wahakikishe tarehe inayokuja tarehe 20 Waje na status ambayo inaeleweka.
Mungu awabariki sana. Mungu awatunze sana. Amen. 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 Mbarikiwe sana.